69 Media exclusive update.
Pole kwa safari, hongera kwa ushindi.
Asante, asante sana.
Ushindi kama huu umeupokeaje?
Mungu ni mwema sana. Kama tulivyokuwa tunasema kwamba tutakuja kushinda mechi hii, tumeshinda, maana huu ni mwendelezo. Simba ameanza na goli 3, amekuja na goli 4, and then amekuja na goli 2. Huu ni mwendelezo wa moja kwa moja. Maana yake ni nini? Maana yake mwaka huu ni indicator ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Mpira tuliocheza jana ni mpira ambao tumeona miaka mitatu iliyopita. Ni mpira mkubwa, mpira wa malengo, mpira wa kuweza kupata ushindi na watu kuona kwamba timu yao imezidi kuwa kubwa zaidi barani Afrika.
Watu wanasema ile mechi imeamuliwa na refa, refa amempalia.
Simba Sports Club jinsi walivyokuwa wamejipanga ni kwa sababu ya kupata pointi 3. Waseme kwamba refa katubeba, waseme magoli kwa offside, lakini mwaka huu sisi tulijipanga kwa ajili ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Tumeanza na indicator. Hiyo ina indicator. Tumeanza na pointi ngapi? Pointi 3, pointi 4, pointi 9. Goli ngapi? Goli 3, goli 4, goli 2. Maana Simba muda unavyozidi kwenda inazidi kugrow, inazidi kwenda juu. Maana yake ni nini? Simba Sports ya mwaka huu ina malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Hizi ni indicator ambazo zimeanza mapema kwa sababu ya upana wa Simba Sports Club na aina uongozi uliopo na wanachama. Sasa hivi tunaongea lugha hii, tunaongea lugha moja. Ndio maana Simba anafanya vizuri kwa kipindi hiki.
Performance ya Ateba kila mechi ana score.
Yule sasa hivi anaonyesha ukubwa wake. Sio huyo tu. Kuna mtu mwingine hakucheza jana, naye angeonyesha. Yani Simba sasa hivi ina kikosi kikubwa. Ateba kaonyesha ukubwa wake, uwezo alionao wa kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi kwenye pichi ya Amani. Ile imedhihirishia. Walituambia mechi sisi na Waarabu tutatoka, tukadhihirishia mechi ya Azam, wakasema mechi ya Azam tutatoka, na jana tumeshinda. Sasa hivi hawana la kusema tena. Tunamtaka next, tunamtaka mwingine anayekuja tarehe Oktoba huyo. Huyu tunaenda kumhukumu siku hiyo.
Unaiona Simba ya maziwa na asali imesha imarika.
Ishafika, hakuna sehemu ambayo ina mchungaji afu ikashindwa. Mimi nishawaambia mimi sio mchungaji wa taifa. Mimi ni mchungaji wa Simba Sports Club. Simba Sports Club inako kwenda mpaka nje ya nchi. Mimi nitasafiri kwa ajili ya kazi hiyo, ili Simba izidi kupata nini? Izidi kupata ushindi. Ndio maana ushindi unaoona huu una mambo mengi ndani yake, na mimi mwenyewe nikiwepo. Kuna kazi kubwa naifanya. Mimi kwa mara ya kwanza nimeenda Zanzibar. Nimeenda Zanzibar kwa sababu ya ushindi. Ushindi umepatikana, nimezunguka uwanja mara 7 kwa sababu Simba ipate ushindi. Kwa hiyo mwaka huu tumezamiria kuchukua ubingwa. Mwaka huu tutachukua ubingwa kabla ya wakati. Mechi 3 kabla Simba atachukua ubingwa wa ligi kuu.
Tuweke bayana mambo gani hayo?
Mambo gani kivipi? Inajulikana. Sasa hivi Simba haiendi kwa sababu ya uwezo walionao. Simba inaenda sasa hivi na maombi. Mchungaji yuko ndani ya Simba Sports Club safari hii. Hii miaka miwili kwa sipo. Mwaka huu nimekuja special. Ndio maana timu inakokwenda mimi nakuwepo ili Simba ishinde, na Simba inashinda. Na mimi nikwambia Simba inashinda, weka beti tu, unaenda kupata hela.
Kumbe kuna watu wanacheza nje ya uwanja sasa hivi.
Ya, mpira unachezwa nje ya uwanja, ndani watu wanaenda kuhitimisha tu. Kwenye pitch siku zote watu wanaenda kuhitimisha, lakini ndani ya uwanja, nje ya uwanja ndio watu wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo Simba Sports mwaka huu wamezamiria kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kombe la NBC na kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kocha wa mwaka huu si kocha ila ni mwalimu. Watu wajitofautisha. Huyu ni mwalimu wa peke yake. Ni mwalimu ambaye anajua kufundisha wachezaji. Wachezaji wa Simba sasa hivi unaowaona na walioona mwaka jana mwaka juzi, huwezi kuamini kwamba ndio hawa. Kibu Denis uliomwona mwaka jana sio huu. Kagoma uliomwona kwenye timu nyingine sio huyu. Ukimwangalia Spider, kipa namba 1 Simba Sports Club. Wewe mwenyewe sasa hivi utakuwa unaamua aanze nani? Aanze nani? Aanze Ali Salim national team, aanze Manula au aanze nani? Aanze Musa Kamara Simba Sports Club. Ukimuona mtu kama Kapombe kama Kazaliwa upi? Kaka Zaliwa upi ndani ya Simba. Kuna mtu mwingine tunamfananisha kama Victor Costa Nyumba. Huyo anaitwa Hamza. Ni habari nyingine tena. Hapo hapa juu kuna mtu anaitwa Charles Ahoua. Yeye kazi yake ni kutawanya nini? Kutawanya mipira Simba Sports Club. Mwaka huu tutapanda raha mpaka tutasema basi. Ya.
Kituo kinachofuata Dodoma.
Dodoma. Dodoma mimi naondoka kesho kutwa. Mimi leo ndo nimekuja, mimi naondoka na ndege. Mimi kesho kutwa nawahi mapema. Kwa sababu hii nimepewa jukumu na Simba kuhakikisha Simba anashinda kila mechi. Ya.
Mmezamilia mwaka huu.
Sio tumezamilia, mbiko tunachukua mapema tu. Hii ndio Simba ambaye ina mchungaji kwa mara ya kwanza. Simba haijawahi kuwa na mchungaji. Safari na mchungaji anaenda na timu kila sehemu inakokwenda.
Ongea na wana Simba.
Wana Simba anawaambia wasio na wasiwasi. Kesho kutwa tukicheza Dodoma ni pointi 3. Tunaendelea na mwendelezo. Tumeanza na ngapi? Tumeanza na 3, tumekuja na 4, tumekuja na 2. Huyo sijui atapata 5, atapata ngapi? Kwa hiyo ni mwendelezo ambao unazidi kuendelea siku inavyozidi kwenda.
Okay, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
69 Media exclusive update.